Walipata town ni noma, wakaona Kamukunji ni noma. Sasa wanachoma vitu zao wakienda, wakipata Magunas supermarket wanachoma, wanaiba kwanza, alafu wanachoma hiyo building. Wakiona sijui Naivas. Nakumbuka hizi vitu ni vitu za Central, nasikianga wao ndio wako na pesa mingi, wana nini, alafu wanachoma. Saa hii unaona huko kwa kina Martha Karua jana mtu ameandika watu huko, sijui wanasiaga siaga nini huko, wanasiaga siaga mahindi, hizi mahindi za kupaka. Sasa bwana Spika, unapata mtu ameanza tu, umeona hii kitu ni ya Ruto, waliingia huko mbio wakachoma unga na hizo katoni zote wakachoma na wakakimbiza wafanyikazi. Umejua leo hao watu hawana kazi, wako kwa ni bunge za huko wanalia tu kama nyinyi, na huko ni waoga, hawawezi ongea kwamba Gen Z are goons and thugs and terrorists, hawezi sema. So the clarion call from Jacaranda should be that they say the so-called Gen Z should be disbanded forthwith. This is the clarion call that we are calling as youths and as people of goodwill. Huwezi kuwa unachoma choma. Wengine nilikutana nayo hapa juu, nikiwapita wanasema terere, na mimi sielewi hiyo kitu. Ni vijana wadogo wadogo hivi ya terere ya terere, wengine wamebeba kisu, wengine rungu. Kwani maandamano huanga ni ya kisu na rungu? Maandamano, maandamano, hata sisi tumeenda maandamano ya kuhakikisha unga yenu iende chini. Hiyo ndio maandamano tu, na tukahakikisha unga iko chini saa hii. Hata wewe unaweza afford, hata wewe, hata wewe. Si unaona unakunywa uji, mnaweza afford hizi vitu saa hii, but by then hamunge afford kwa sababu na tulikuwa na tunaandamana tukahakikisha hizo vitu ziko chini. Mafuta hiyo Uhuru aliwawachia kama mafuta petrol iko kwa 400, tukahakikisha imerudi chini.
Ai, haikuwa si ati ilikuwa 400. Aliacha kama
Na kama iko mnakumbuka nyinyi wenye mko na kwa gari na gari, mnakumbuka mkipanga laini pale Shell na magari mpaka huko chini, ati Shell inakuambia leo tuna ni tu magari 10 peke yake ndio tunapatia mafuta, wengine wangoje kesho.
haikuwa na pikipiki. Eh,
There was rationing of mafuta hii Kenya. Na mimi nikiwashow hizi vitu hamwezi amini kwa sababu mnajifanya hamkuzaliwa. Na it's just 2 years ago. Mnajifanya hamkuzaliwa 2023. 2022 mnajifanya hamkuzaliwa. That's the last time we engage on a constructive demonstration. But hii mnachoma, alafu mtu anasema ati kama unataka vitu zikuwe mzuri, ati Gachagua akuwe president.
mkumbavu wewe.
Ati hiyo ndio maana tunaandamana. Na mimi nikiwashow mnadhani ati mnaandamania haki yenu. Ni haki gani kama mimi ndio nawashow haki yenu iko sawa, alafu mnasema haki yenu haiko sawa? Raila amewaambia kila kitu iko sawa, wewe unasema hakuna kenye iko sawa. Wewe anakuambia enda Kamukunji, wewe unataka kuenda town kuchoma ingine. Wewe namna gani? Wewe mtu inaitwa Gen Z wewe. Hii mtu inaitwa Gen Z. Namna gani? Raila has got an experience of 40 years telling you that Kenya is going to the right direction because you have been incited by the tribal nincompoops and now you are coming here utuambie kwamba vitu ni mbaya sana. Umejua saa hii mkikumbuka vizuri na mnajifanya hamkuzaliwa. Hiyo ndio ubaya yenu, mnajifanya kwamba nyinyi hamkuzaliwa 2023. Ukikumbuka there was a clarion call called Sufuria Movement. It was a question of, umejua Raila akiongoza kwa maandamano huanga ako na agenda. Mkikumbuka 207, and I want to, wenye walizaliwa, wenye wanajifanya wakuzaliwa, shauri yenu. Msikie sasa hii story kwangu, na hakikisha unaenda kwa village zenu, mseme hii kenye nawaambia. 207 kulikuwa na maandamano kubwa zaidi hapa. Apart from ukora ya kuibia Raila kura, we wanted a new constitution that was agreed upon in memorandum of understanding of 202.
Au watu wakafika 203 wakasema hapana, hii hatukuongea. Na wakafukuza Raila kwa kazi ya Minister of Roads. Na Raila akatoka. Wakaform ODM Kenya. Hii Kalonzo ya hapa ndio akatumia watu wake wakakimbia na certificate ya ODM Kenya. Mnakumbuka hii ama mjafanya mmesahau? Si mnakumbuka hiyo? Ikaenda. Raila akahakikisha kwamba amewaletea ODM, chama kubwa. Amewaletea ODM. Baada ya hapo akaenda election ya 2007 wakikiwa na William Ruto na kadhalika. Hii mikora saa 1 usiku wanamwapisha haraka haraka. Wakakidnap nini huyo jamaa Kivuitu. Kidnapping began in 2007. Wakakidnap Kivuitu KICC. Wakakimbia na yeye mbio mpaka State House. Mumeenda State House. Hapo kando juu, hapo. Wamefika huko bwana Speaker. Wacha nimalizie alafu wengine pia waongee. Huyo jamaa akaapishwa, vita ikaanza. And what was the achievement? The 2010 Constitution. The 2010 Constitution was the achievement. Hiyo ni maandamano ya 2007 2008. 2013 we talked of dialogue. Watu waongee. Kiburi ikatoka kwa mlima. Mnajifanya mmesahau hiyo. Hiyo mnajifanya mmesahau. Mambo ya dialogue ni leo ndio mnasikia ya kwanza. Na mimi ndio nawashow Raila ndiye alianza hiyo story. Ikakuja polepole, Raila akasema, akagundua kwamba watu wa mlima wanachukua wale wenye walikuwa na nywele kufika kwa matako hapa, ati wanajiita business community. Hao ndio walikuwa wanajiita Gen Z wa siku hiyo. Wako na bunduki Kisumu, wanapiga mtoto ya 1 year. Yule mtoto alikuwa how many years? 1 ama 50, 9 months, 11 months. Ilikuwa 9 na 11. Watoto wawili wamepigwa risasi Kisumu.
Ni mtoto mmoja ama ni
Wawili, ni huyu wa 11 na wa 9. Ni wawili. Watoto walipigwa Kisumu wawili. Kwa sasa huyu unapinga na huyu ni wa Kisumu na huyu ni wa Kisumu. Huwezi pinga. Huyu ni wa kazini ya huyu. Alafu Baby Pendo huyu ndiye anaongea. Si unaona ni wawili?
Wote walikuwa Baby Pendo.
Wote walikuwa Baby Pendo. Oh, Samantha na Pendo. Huyu anasema Samantha, huyu ni Pendo.
Huyu ni wa Samantha.
So wakapigwa risasi. How can a 2-year old or ama 9 months to 11 months affect presidency ya Uhuru Nairobi? How can that happen? Unatuma mtu wa rasta, rasta imefika kwa mguu. Nikiongea anabro sienda ni. Nywele imefika hapa kwa mguu. Anapewa nguo ya polisi, anapiga risasi. How can 11 year a month and a 9 month affect the presidency in Nairobi? Hiyo pia mnajifanya mmesahau. Raila akahakikisha kwamba hao watoto watakufa wengi, hao watoto watakufa wengi. Sasa wacha niende nikuli hichi, wacha nisalamie hii kijana asiue watoto wengi, kwa sababu hata wewe mtoto wako angekuwa amekufa, alafu unajifanya umesahau. Culmination to 2022. 2022 huyu jamaa akahakikisha kwamba ameokopa, amekopa kila mahali, amekopa, amekopa, amekopa. Uhuru ndio naongelelea, najua mnajifanya mmesahau. Amekopa, amekopa mpaka akakuja KCB Kenya hapa, akakopa kwa bank za Kenya kila mahali. Ukiwa na sacco anataka kukopa kwa sacco yenu, ili Kenya ikuwe na deni, ili hata Uhuru, hata Raila akuwe president ama Ruto akuwe president, wapate nchi yenye haina pesa, yenye iko na deni mingi, yenye wakikuwa na deni mingi, mwisho hao watu waseme kwamba hati heri Uhuru alikuwa mzuri. Na hii ndio huyu mtu alikuwa anafanya, na hii ni ukora ya hapa, ni ukora tu ya hapa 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 hapa, mnajua hiyo ukora. Ikapata kwamba sasa amehakikisha kwamba hata mapetroli hakuna, mafuta hakuna, gasi ilikuwa pesa ngapi wenye wanatumia gasi? Ama mnajifanya mnatumia kuni Nairobi? Ilikuwa 1500, sasa ni pesa ngapi? Si hao wauzaji wanasema sasa hii gas ni 800, 700. Na Hiyo ilikuwa 15 2000. Huh? So kenye najaribu kuwaambia, wewe utanyamaza kwa sababu wewe pia utakuja kusema. Uwezi toka kwenu unakuja kupiga kelele Jacaranda. Hapa unaongea tu mambo yako. So wewe uko na gas. So Mr. Speaker, nikifinalize. Baada ya hapo there was culmination ya niko 2023 nimetoka 207. Wewe utaongea leo. Nimetoka 207, niko 2023. Bwana Speaker, 2023 mnakumbuka vizuri, our only problem with Ruto was one. Unga lazima iende wapi? Chini. Unga lazima iende chini. Na Bwana Speaker, saa hii nataka tu kuuliza swali moja. Mnajua unga ilirudi chini, hiyo tusiongelelee. Lakini wenye wanajifanya pia wamesahau, pia sina shida na nyinyi, sahauini. Kuna propaganda vijana walitumwa kwa mamitaa kwamba kuna kitu inaitwa SHA ni kitu mbaya sana. Na wauliza hiyo SHA bado ni mbaya? Na wauliza tu, hao si wagonjwa, wewe unasikia mzuri. Au mtu amewahi sikia hata mtu ni mgonjwa, hiyo SHA bado ni mbaya? Nyinyi wenye mlikuwa mnatumwa.
Sasa iko sawa.
Hiyo naye hamwezi ongea kwamba SHA ni mzuri. Kwa sababu saa hii mkisikia mzuri mnasikia chini ya maji. Lakini kama ni noma mnapiga kelele. So Mr. Speaker, on 25th, nishafika this year, on 25th last month. Vijana wengine wakaingia town, wakachoma town yote. Saa hii ukitembea town, town imechomwa kila kona. Huku imechomwa, pale juu imechomwa, pale imechomwa, na wanabomoa vitu.
Oya, sasa kanyaga.
Jana ilibidi kwamba hata wenye walitoka hapa kwenda town hawakufika. Hawakufika town kwa sababu walikuwa na viberiti kwa mfuko. Wanataka bado kuendelea kuchoma. So Bwana Spika, ikawakasirisha kwamba walizuiwa. Wakakuja Kamukunji, wakajaribu kuleta mayhem, wakaona ni noma. Wakaanza kutembea wakienda nini, Githurai 45. Saa hii mtu ametembea Thika Road, mumeona kenye imefanyika? Toka tu hapa mpaka Githurai 45. Ufike hapo Thika, upitie hapa Ruiru, upite Thika, ukienda mpaka Murang'a. Umejua watu wamechoma vitu ngapi? Alafu you say that those are good people. Those are terrorist organizations. These people called Gen Z. And if you can declare yourself as a Gen Z, you are one of them. If you can call yourself Gen Z, you are a terrorist. There's no midway. There's no midway. And those people who are calling themselves as the liberators, liberators are serious people who knows what they are fighting for. They are calling themselves that they are rudderless, they are leaderless. How can you, ati uko rudderless alafu unapigania kitu haujui? Hata tieko, lakini you must be very serious with whatever you are saying. Thank you very much.